Zenu mnapopita barabarani ama sauti hii inapowafikia mahali popote mlipo, tunawakaribisha, maana maeneo haya leo tumeweza kufika kwa ajili ya kuweza kuwaletea tiba, tiba ya asili, tiba ambayo Mwenyezi Mungu aliwekea mwanadamu aweze kuitumia. Kwa hivyo leo umebahatika na mibaraka iko milangoni pako. Usikubali kusalia na ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda, wala usikubali kubaki katika hali ambayo ulikuwa nayo. Pita tu mahali hapa, utaweza kupimwa na kupimwa ni free, alafu baadaye utaweza kujua ni lipi la kufata. Madawa ukitoka nayo ndio pesa, lakini kupima ni free. Tunakupima free, kisha wajue ni ugonjwa gani ambao unakusumbua. Kwa hivyo usikubali kupita bila kupimwa. Upimwe ujue. 1 2, sawa sawa. Unakaribia tu hapa unapimwa, unakaribia tu unapimwa, alafu baadaye unaweza kujua hali ya afya yako ni ipi. Vile vile tunapoendelea na matibabu yetu, tunaendelea kidogo na kujifundisha pia neno la Mungu, maana Mungu ni wa muhimu sana kwa katika maisha yetu. Kwa hivyo matibabu yanapoendelea, tunakumbushana pia maneno ya ufalme wa mbinguni, maana Mungu ndio sosi ya kila kitu. Mungu alituumba na akaweza kutuweka duniani, si ya kwamba tuweze kufanya tu matamanio yetu ama anasa zetu, hapana, ama tufanye mambo yanayotupendeza, bali pia Mungu ametuweka duniani ili tuweze kumwabudu, na ili tumwabudu tunahitajika kuwa na afya nzuri. Nisaidie kitabu ni cha waraka wa tatu wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza. Sasa hakuna mtu ambaye ataweza kumsifu Mungu akiwa amelala hospitalini, hapana. Wala hakuna mtu ambaye ataweza kumsifu Mungu akiwa sauti yake ni mbaya, la hasha. Wala hakuna mtu ambaye atakaye msifu Mwenyezi Mungu akiwa na kidonda katika mguu wake au katika tumbo lake, yani vidonda vya ulcers, hapana. Hatakuwa na furaha, atakuwa na msifu, lakini atakuwa na machungu katika mwili wake, na Mungu hataki hivyo. Nisomee hiyo andiko. Mungu anataka tuwe aje? Soma
Yohana
waraka wa 3:1 mstari wake ni wa pili wa Yohana.
inasema,
Soma.
mpenzi, naomba ufanikiwe
Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe.
katika mambo yote na kuwa na afya yako,
Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote na pia tuweze kufanikiwa katika afya yetu. Ehe.
kama vile roho yako ifanikiwayo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo Mungu hataki watu wanyonge. Mungu hataki watu ambao wanalialia. Mungu hataki watu ambao wako na maradhi. Hapana. Mungu anataka tuwe na afya. Anasema ufanikiwe katika mambo yako yote na pia uwe na afya ili uweze kumtukuza. Maana Mungu aliyetuumba ama aliyeumba mwanadamu wa kwanza katika bustani ya Edeni, alipokuwa anamuumba alisema hivi. Nisaidie kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 31. Mungu hakuumba hospitali alipoumba mwanadamu, hapana. Lakini kwa nini mahospitali zipo sasa hivi? Na ni kwa nini leo wapendwa wetu wako na magonjwa ambayo hayatibiki? Kwa nini? Kwa nini? Soma hiyo andiko. Mwanzo 1 mstari wake wa 31.
Inasema, Mungu akaona kila kitu
Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
alichokifanya, na tazama, ni chema sana.
Kwa hivyo kila kitu ambacho Mungu alikifanya
Chema.
kilikuwa ni chema sana. Lakini baada ya mwanadamu kumsikiliza shetani, hapo wema ambao Mungu alikuwa ameumba duniani Na uzuri ambao Mungu alikuwa ameupangia dunia iliweza kuharibiwa. Ndio maana leo tunaomboleza wapendwa wetu ambao wamefariki, tunapata ndugu zetu ambao wako na magonjwa yasiyotibika baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Sasa Mungu hakuumba hospitali, bali aliumba mwanadamu, lakini hospitali imekujia na ikatengenezwa kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya mwanadamu kutotii sheria za Mungu. Hiyo system ama hiyo kanuni bado inaendelea mpaka kipindi cha mwisho. Tusipokubali kutii sheria za afya, basi tutaendelea kutengenezewa mahospitali na tutaendelea kulia na kuomboleza hadi siku ya mwisho. Lakini tukifata sheria za afya na kujua miili yetu inafaa ipokee nini na haifai kupokea nini, utakuwa mbali na hospitali. Yaani utakuwa mwanadamu ambaye ako na afya yake nzuri, mwanadamu ambaye atampendeza Mungu, mwanadamu ambaye ako tayari kupigania afya yake. Hivyo ndio Mungu anataka wanadamu wakue. Lakini leo duniani yetu hii tunapoishi, tunaona watu wengi ni wagonjwa. Tunaona watu wanatembea wakiwa na afya, unafikiria ya kwamba wako na afya. Unaona watu wanatembea wamenona, unafikiria ya kwamba wako na afya. Unaona watu wamevaa mavazi mazuri, unafikiria ya kwamba wako na afya, lakini kumbe ni wagonjwa, ni mavazi imewastiri tu. Sasa Mungu leo amefikisha tiba katika malango yako. Usikubali kupitwa na hii nafasi, hii fursa itumie, ujue hali yako iko vipi. Maana hapa tuko na mashini za kupima, hapa tuko na mashini za kupima weight na mashine za kupima uzito, na pia tuko na mitambo ambayo inaweza ikaskani mwili wako ikajua ni nini mwili wako, ni shida gani iko ndani ya mwili wako. Kwa hivyo tunatumia vitu hizo kubainisha na kutafuta ni madhara yapi yaliyo katika ndani ya mwili wako, na mitambo hizo zitaweza kutuambia kama wewe ni mgonjwa wa ulcers, itatuambia uko na vidonda vya tumbo, na vile vile zitaweza kutuambia wewe kama uko na ugonjwa wa kisukari ama arthritis. Kwa hivyo karibia hapa, sio mambo ya kubahatisha, hapana, bali hapa ni mambo ambayo iko 100 sure percent. Kwa hivyo usikubali nafasi hii ikupotee ama upoteze, hapana. Karibia tu, kupima ni bure, alafu baadaye mwili wako ukishapimwa utaweza kupewa madawa na kuandikiwa madawa ya kiasili ambayo yataweza kusafisha tumbo yako, yataweza kusafisha mwili wako, kisha baadaye ukuwe na afya nzuri ya kuweza kumtukuza Mungu. Leo tumeona ya kwamba tusipoangalia maisha yetu ya afya, tusipozingatia sheria zetu za afya, tusipochukua hatua ya kujua afya yetu na miili yetu iko aje, basi tutaweza kuangamia kwa ujinga wetu wenyewe. Lakini maadamu wewe uko na nafasi ya kutembea, uko na nafasi ya kufikiria, uko na nafasi ya kuelewa ni nini kinachoendelea katika mwili wako, ni vizuri kupiga hatua ili uweze kujijulia hali yako. Ukishajijulia hali yako itakuwa ni vyema, maana Mungu anataka tuweze kuwa na afya ili tuweze kumtukuza Mungu. Hapa tuko na dawa tofauti tofauti, na ni dawa ambazo zimefanyiwa utafiti vizuri, sio vitu za kubahatisha. Sasa wewe usijaribu kuacha kufika hapa, haswa majirani ambao sauti hii inawafikia. Hakikisha ya kwamba umefika, umepimwa, umejua hali yako ni gani. Wengine wanaweza sema wako na afya kwa kuangalia tu kwa macho ya juu, lakini tuko na mitambo ambayo inaangalia mwili wako kwa undani. Kwa hivyo utakapokuwa unapimwa, ukubali pia ufikishwe kwa tarakishi ama mitambo ambayo itaskani mwili wako, kisha baadaye itakuambia na itakuonyesha unaugua maradhi yapi au uko na ugonjwa upi. Kisha baadaye tuko na dawa hapa, dawa za kiasili.
Kwa mfano, tuko na dawa inayojulikana kama Sena. Dawa hiyo ni dawa nzuri sana, dawa ambayo inajulikana kama Sena. Sena ni dawa nzuri sana. Sena anasema hapa tuko na dawa tofauti tofauti. Kwa hivyo utakapokuwa unapita, hakikisha ya kwamba umeweza kupitia hapa. Tuko na dawa kama ya Sena, na Sena ni dawa nzuri sana ya kuweza kusafisha tumbo lako. Ni dawa ambayo inasafisha tumbo vizuri. Vile vile tuko na activated charcoal. Activated charcoal pia ni dawa nzuri sana kwa wamama ambao wako na heartburn, inaweza ikawasaidia na magonjwa mbalimbali. Activated charcoal. Tuko na syrups za aina tofauti tofauti, tuko na pure honey. Kwa hivyo ujaribu tu angalau upate kitu kimoja ambacho kitaweza kukusaidia baadaye. Unajua Mungu ambaye alituumba na akatuwekea virutubisho ama vitu ambavyo tunafaa tuvitumie ili viweze kujenga miili yetu. Mungu hakutuumba akatuacha tujichagulie vitu vya kutumia. Hapana. Mungu aliyetuumba, kwa mfano, mtu ambaye aliyetengeneza pikipiki na gari alijua vitu hivi ili viendelee na kufanya safari yao vizuri, lazima vitumie mafuta na oil. Wewe ukiweka maji haiwezi kaenda, lazima ufuate sheria, uweke mafuta na oil. Hivyo hivyo ndivyo Mungu aliyetuumba anajua ni nini ambacho mwili wetu unafaa uweze kupokea na ni dawa gani ambayo tunafaa tuweze kuzitumia. Ndio naona akasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 29. Maana tukisoma 1:1 kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba kila kitu na akaumba kila kitu mpaka siku ya sita akaumba mwanadamu. Alafu kuna baadaye vitu ambavyo Mungu alitengeneza, na vitu hivyo ndio vya manufaa kwa mwanadamu. Ukikosea tu kutumia ama ukaviacha, basi utakuwa katika hali hatari. Soma andiko
1:29.
1:29 kitabu cha Mwanzo.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, tazama. Mungu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi
ulio juu ya uso wa nchi,
yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
ndivyo vyakula chenu.
Mungu akasema matunda na mti ambao unatoa mbegu, yaani matunda yake yana mbegu, hayo ndio chakula cha mwanadamu. Mungu alijua hiyo. Mungu alijua sehemu ya fruits ama sharubati ni inatokana na matunda yenye mbegu. Matunda yenye mbegu, kwa mfano kama oranges iko na mbegu, watermelon iko na mbegu, avocado iko na mbegu. Yaani matunda yote ambayo yanapatikana mbegu, Mungu aliweka na akasema inamfaa mwanadamu. Na anaendelea kusema pia, hajateremka.
30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi
Mungu akasema hata wanyama wa nchi wanafaa wakule hayo. Alafu
na cha kila ndege wa angani
pia ndege wa angani, ndio naona ndege wanaporuka wakipata wameanika mahindi nafaka, wanahakikisha ya kwamba wamepita na moja. Mbuzi vile vile, maana ni katika sheria za Mungu aliumba, katika nature yake aliumba wanadamu na wanyama waweza kutumia vyakula hivyo. Teremka.
na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi.
Na akasema chakula hicho kitakuwa cha kila kitu kitembeacho juu ya uso wa nchi. Sasa hiyo ndio chakula ambacho kinafaa mwanadamu atumie. Lakini leo wanadamu hawataki kufata kama vile Mungu alivyosema. Leo wanadamu hawazingatii hiyo. Ndio naona leo tuko na wagonjwa wengi zaidi duniani, tuko na waathiriwa wengi duniani, maana hawakuzingatia sheria ya afya.
Kama wangekula vyakula ambavyo Mungu ameweka katika maandiko, basi hatungekuwa hata na mahospitali. Watu wangekuwa na afya na wangemtukuza Mungu kwa njia iliyo bora. Lakini kwa sababu waligeukia sheria zao, waligeukia mapokeo yao, ndio inasababisha leo tunachangia ndugu Kamau pesa milioni 1 aende atibiwe India. Ndio imesababisha leo tunachangia Sister Rebecca milioni 5 aende atibiwe ng'ambo, maana walivunja sheria za afya. Kwa hivyo hatufai kuenenda kinyume na sheria za afya. Mungu aliposema tutumie matunda ama matunda yenye mbegu na mamboga tutumie, maana tukitumia hizo Mungu anajua itaweza kuimarisha mwili wetu na mwili wetu utakuwa na kinga zaidi. Kwa mfano, wakati korona ilipokuja, watu wengi waliweza kuambukizwa ambao hawakukuwa na kinga katika mwili wao. Wengi walikufa ambao walikuwa wamezoea kukula vyakula ambavyo havina kinga. Walikufa wengi katika nchi za Ulaya. Lakini Afrika tunamshukuru Mungu, angalau kuna watu ambao wako na kinga ndani ya mwili yao, watu ambao bado wanakula vyakula vyenye kinga. Hivyo ndivyo inavyofaa. Ndio naona Afrika hatukukufa wengi kwa ugonjwa wa korona kama nchi za ng'ambo. Sasa ina maana gani? Ina maana ya kwamba tukiendelea kuzingatia ni nini tunachokikula na kuelewa ni nini tunachokikunywa, tutaweza kujijengea kinga ndani ya miili yetu, na sisi tutapata faida mingi, tutaweza kuishi miaka mingi. Jambo la pili, hautawahi onana na daktari. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaitwa Wahindi. Hautawahi sikia Muhindi amegonjeka kansa, wala hutasikia Muhindi amegonjeka pneumonia, wala ukienda Kenyatta Hospital ukazunguka hiyo hospitali yote, hizo wodi zote, hautaipatana na Muhindi amelazwa. Utapatana na ndugu yako Kamau na ndugu yako Rebeka na wengineo, lakini Muhindi hautamuona hapo. Kwa nini tusijifundishe siri ambayo Wahindi wanatumia ili tuweze kuapply katika maisha yetu, tuweze kuokoa maisha yetu, tuishi kama wao? Leo Wahindi ndio wanatibu watu ambao wanatolewa leo Kenya wakipelekwa huko kwenda kutibiwa na kansa. Leo ugonjwa wa kansa, maana wanazingatia lishe, wanakula chakula ambao inawapa kinga na inawapa maarifa, chakula ambayo Mungu alisema wanadamu wakule, maana Mungu alijua ukikula hiyo chakula utaweza kuimarika tena utakuwa na mwenye afya. Lakini leo tukiingia katika meza zetu tunapata chakula ambacho ni najisi, kitu ya kwanza. Chakula ya pili tunakipata juu ya meza ni chakula ambacho hakina madini. Leo ndio watu wengi wanapenda. Leo nakupa tips ama nakushauri kuanzia leo, kama sauti hii inakufikia, kuwa mwangalifu sana wakati ifikapo wakati wa kula. Kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu sana, maana hivyo ndivyo inavyopendeza watu wa Mungu. Leo watu wengi wanajiita Wakristo, yani wanamjua Mungu, lakini tukiangalia hawana tahadhari, hawakui careful katika maisha yao. Lakini tukiangalia Wakristo wa awali walikuwa very careful. Kwa mfano, nisaidie Danieli 1 mstari wake ni wa 8. Sikiliza mtu kama huyo nabii, yeye aliweza kuwa mwangalifu. Wakati chakula kiliwekwa juu ya meza alikiangalia. Hiyo tabia ndio tunafaa na sisi nasi tuweze kukopi kutoka kwa Danieli. Ukiona chakula juu ya meza, fikiria kwanza, tafakari, hii chakula inampendeza Mungu? Jambo la kwanza. La pili, hii chakula kina madini. Ya tatu, nikikula Kitareact aje ndani ya mwili wangu? Hiyo ndio kitu ambacho tunafaa kuweza kuweka mbele. Lakini leo wanadamu wa leo wanaokaa juu ya dunia, ndugu zetu na mama zetu, wanasema nakula kila kitu. Hivyo hiyo ndio desturi ya leo, nakula kila kitu, ati bora akiniui. Si usifanye hivyo. Mungu anasema chunguza. Soma andiko Danieli 1 mstari wake wa 8.
Inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Wakati Danieli wamechukuliwa mateka na mfalme anayejulikana kama Nebukadneza, aliweza kuwachukua na akawapeleka katika nchi ya mbali, nchi ya Shinari. Baadaye akawaagiza wawachaguliwe vijana ambao wataweza kutumika mbele ya mfalme. Akawaagiza vijana hao walipofikishwa, mfalme aliagizwa vijana hao waweze kulishwa kwa muda wa miaka 3, na mfalme akatoa posho la kutosha, akatoa chakula cha kutosha ambacho ni chakula cha kuliwa muda wa miaka 3. Chakula chenyewe ni gani? Soma, endelea na andiko.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
alipoangalia hiyo chakula akaazimu ndani ya moyo wake akasema, hii chakula ni chakula cha unajisi. Akasema hii chakula akimpendezi Mungu, na nikikula hii chakula akitanipa madini. Akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Danieli akakataa. Hivyo ndivyo inavyofaa wewe unayenisikiliza uweze kufanya. Uweze kufanya. Ukikosa kufanya hivyo utakuwa rafiki wa daktari. Ukikosa kufanya hivyo mwili wako utadhoofika, utakosa kinga na baadaye utaishia hospitali. Pesa zote ambazo unatafuta zitaishia huko. Badala zisomeshe watoto, badala zifanye kazi ya Mungu, badala pesa hizo ziwasaidie wajane na mayatima, zinaishia hospitali kwa sababu ya wewe kutozingatia ni nini unakula, ni nini unakunywa. Kuna umuhimu sana katika kuzingatia lishe ambayo tunakula. Kuna umuhimu sana kuzingatia kinywaji ambacho tunakunywa, lazima tuangalie. Ndio naona Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 31. Mungu anasema hivi. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba umepitia hapa, angalau upimwe, maana tayari ulimwengu umeshanaswa, wa ulimwengu ni wagonjwa. Sasa hapa kuna option B ambayo itakusaidia wewe, na ukipona jaribu kuzingatia sheria ya afya uone kama utaishi miaka mingi. Soma andiko Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31. Mungu anasema hivi. Soma.
Basi mulapo
Basi Mungu anasema basi mulapo au mnywapo
au mnywapo au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
tufanye yote kwa utukufu
Mungu.
wa Mungu. Ina maana gani? Mungu anasema kwa kila tendo mnalolitenda, basi fanyeni yote kwa kumpa Mungu utukufu. Ina maana hatufai kutenda vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunafaa kutenda kulingana na taratibu na principles za Mungu. Mungu amesema haje tunywe nini na tule nini, tunafaa tumsikilize Mungu. Lakini leo watu hawamsikilizi Mungu, watu wanajisikiliza wao. Anasema appetite yangu leo imeniambia nikule nguruwe, appetite yangu leo imeniambia nikunywe Monioka ama Johnnie Walker. Yaani hawamsikilizi Mungu, wanajisikiliza wao. Lakini ni vizuri kumsikiliza Mungu, maana Mungu anajua zaidi ya sisi. Sasa Biblia inatushauri kwa kila jambo ambalo tunalolifanya tunafaa kuangalia kama linampendeza Mungu ama alimpi Mungu utukufu. Kama alimpi Mungu utukufu, tuachane naye, kama vile Danieli alivyofanya. Alipoangalia chakula hicho akakiona kimpi Mungu utukufu, tena akimridhishi Mungu, akaweza kuachana naye. Hivyo tukifanya hivyo tutaweza kuishi maisha mazuri tena yenye afya. Lakini leo duniani watu wanasema nakula kenye nataka, pesa ni zangu. My friend, hizo pesa ndio zitanunua sanduku kesho, ni zako ndio, lakini kumbuka unazitumia vibaya kwa kununua vitu ambavyo vitakuua baadaye. Kuna watu wengi siku ya mwisho wataandikiwa kesi ya kujiua, lakini hawatajua walijiua saa ngapi, hawatajua. Lakini mbele za Mungu wameandikiwa murder case, kesi ya kujiua, wamejua wenyewe. Lakini hakuna siku walishika kamba akajiua, bali alijiua kupitia vyakula ambavyo alikuwa anavikula. Wewe ukinunua chakula ambacho kitakupea maradhi ya kansa, baadaye ukakufa, unafikiria Mungu ndiye atakuwa amekutuondoa duniani? Si ni wewe mwenyewe ulikula chakula mbaya ikakupea kansa. Kwa hivyo wewe ndio umejiua, na hivyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Ndio naona Mungu anasema tunapofanya jambo lolote tuweze kuangalia kama linamtukuza Mungu, tena linampa sifa, tena linafaa. Hivyo wengi leo wako na ulcers, lakini hakuna siku alikunywa ulcers ikaingia kwa tumbo yake akijua ama akiona. Hapana, ni katika vyakula ambavyo anavipenda kuvikula, na vyakula ambavyo vinasababisha ulcers ni vyakula vya asidi. Kwa hivyo ndio ni vizuri kuzingatia, asidi ikiwa mingi inachoma tumbo lako, linaanza kuwa na vidonda. Sasa wewe kama usipojua kubalance vyakula vya asidi, basi utaweza kupokea magonjwa na usipopata tiba ukakufa. Kwa hiyo vyakula ambavyo umekula vikakupatia ulcers, Mungu atakuhesabia kuwa umejiua. Maana si yeye alikuua, ni wewe ulikula vyakula mbaya. Ndio naona Mungu anasema tufanyeni kila kitu ama kila jambo kwa kiasi. Kwa kuongea tuwe na kiasi, kwa ulaji tuwe na kiasi. Lakini wale ambao watakosa kiasi, watakaofanya mambo kwa hisia zao, watakaofanya mambo kwa kujivuna, basi watahukumiwa siku ya mwisho, watahukumiwa siku ya mwisho. Usikubali kupitia hali hiyo, bali kubali kubadilika. Bado ungali na nafasi ya kuweza kurekebisha appetite yako ambayo ulikuwa umejizoesha. Bado kuna nafasi ya kuweza kujitibu maradhi ambayo yako katika mwili wako, ili Mungu asije akakuhukumu baadaye. Pitia tu hapa uweze kupimwa, na kupimwa ni bure, kisha baadaye utaambiwa tatizo lako ni gani. Tuko na mashini za kuskani, utaskaniwa, ukiwa na ugonjwa wowote itajulikana. Baadaye tuko na madaktari ambao wamehitimu, watakupa madawa ambazo zitakusaidia, kisha hali yako ya afya itaweza kuwa sawa. Karibia tu, lakini ukiignore na ukakataa, basi sisi hatutakulazimisha, lakini jua ya kwamba siku ya mwisho utakuja kupatana na mwenye hiyo mwili, maana miili yetu ni miili ambayo tulipewa na Bwana, na Bwana akaweka principles ambazo tunafaa tuweze kufata ili tuweze kumpendeza. Wewe karibia tu uweze kupokea tiba na uweze kujipima, baadaye uweze kusaidika. Sasa tutaweza kupata wimbo moja tunapoendelea na tiba yetu, na bado tunaendelea hadi wakati wa jioni. Kwa hivyo usikubali fursa hii kupite, bali jongea uweze kujua hali ya afya yako ni ipi. Usijaribu kutembea na hujajua hali yako ya afya ni gani. Hapana, usijaribu kutembea hivyo. Kwa hivyo tutasikiliza wimbo kidogo, alafu baadaye tunapata neno la Mungu tena kwa sehemu ambayo Mungu atatujalia. Karibuni sana na Mungu awabariki sana tunapobarikiwa kwa wimbo mmoja.
Na ndio naona unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 7:2, Mwanzo 7:2, Soma pale Mwanzo 1, Mwanzo 7:2.
Aha, mtumishi, Mwanzo 7:2 inasema hivi: katika wanyama wote walio safi
Naam. Katika wanyama wote walio safi.
ujitwalie saba saba.
Kwa hivyo nani aliambiwa aweze kujitwalia saba saba?
Alikuwa Nuhu.
Ndiyo. Ameambiwa ajitwalie ngapi?
Saba saba, mume na mke.
Twende. Mume na mke.
Na katika wanyama wasio safi wawili wawili.
Kwa hivyo wanyama walio wasafi ni
Ile syrup iko wapi?
Yeah.
saba saba, mke na
Syrup.
Na mme
mume, na wanyama wasio safi wangapi?
wawili wawili, mume na mke.
Malizia.
Angalia, angalia hapa chupa ndogo kama hii. Chupa kama hii.
Aya tatu.
Ndio.
Ya tatu inasema hivi mtumishi, tena katika ndege wa angani.
Tulia. Kwa hivyo sasa twende katika Walawi 11 mstari wake ni wa pili. Walawi 11 mstari wake ni wa pili.
Aha, mambo ya Walawi 11 inasema hivi mwalimu, neneni na wana wa Israeli
11 mstari wa pili. Nena na wana wa Israeli mkawa ngamia,
mkiwaambia, aha, kwa sababu
Si ndio hii?
yeye hucheua, yeye hucheua.
nianze hivi mwalimu, inasema pamoja na hayo
Gani ingine inabaki hapa? Yeah.
Eh,
wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua.
Patie hii ndio mzuri, rudisha hii. Ati inaitwa
Na ikiendelea ikizidisha kwenda chini inasema hivi, na katika wale walio na kwato
Dandelion. Umeipata?
Ndiyo, ngamia eh,
ngamia, kwa sababu yuwacheua lakini
Yeah.
hana kwato,
hana kwato,
Ndio hii hapa.
na wibari
yeye ni najisi kwenu.
yeye ni najisi. Teremka.
Simu peke yake.
Aya ya tano inasema hivi mtumishi, na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato.
Naam, na wibari huyo mnyama anacheua lakini hana.
Kwato.
Twende.
Twende hivi kisema yeye ni najisi kwenu.
Ndiyo. Kwa hivyo huyo mnyama wibari ni najisi kwenu, ngamia ni najisi kwenu.
Aha.
Tuendelee.
Aya ya sita inasema hivi mtumishi, na sungura, kwa sababu hucheua
Ati sungura yeye anacheua lakini
Hii ulikuwa unataka, si ndio?
hana kwato,
Umepata hii?
ana makucha
yeye ni najisi kwenu.
kama paka.
Jameni.
Lakini wengi wameiacha imani, wamepotoka, wanakula vitu vile ambavyo Mungu hakika hakuviweka viweze kutumika. Malizia chini.
Sasa ulikuwa umepimwa?
Aya saba inasema
Umepimwa?
Ati
Unataka kupimwa?
na nguruwe,
naam,
Sijapimwa.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Majina ni nani?
yeye anazo kwato,
Yeah.
Lilian
ni mwenye miguu
ni mwenye miguu
Lilian.
iliyopasuka kati, lakini
ndiyo,
Lilian
lakini
hucheui.
cha
hacheui, hacheui.
Nyantoka ama mara
Hacheui.
Hata pia ukienda katika bahari,
Maranja.
mara
Mungu anasema kwamba samaki yeyote ambaye haina scales,
Ulizaliwa
G, hii ni G.
inaitwa namna gani? Makapa ama
hivi
I.
scales?
Scales ni makapa mwalimu.
Maranja.
Makapa.
Alafu
Naam.
Alafu R
Samaki yeyote ambaye hana
R.
A A A for A
makapa asije akatumika kama chakula.
Aha.
Ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini?
Samaki mgani ambaye hana makapa?
1978
Samaki.
78.
78
Mudfish.
Hii
78.
Na inaitwa mudfish kweli kwa sababu inapenda matope.
8. Kuja hapa.
Na hata wakati huyo samaki unapomtoa kwenye maji hafi haraka, na ukicheza kijaribu uone kana kwamba amekufa, kidole chako kitembea kwa mdomo yake, hiyo hiyo anakata. Unajua meno yake ni kama msumeno.
Naam.
Lakini kuna watu ambao wanaokula huyo samaki. Na hata kuna wengine nilienda kule port nikapata mwingine ako na pembe tatu, wanamuita helicopter.
Wow.
Hizo zote zinakuliwa. Wengine wanakula tortoise. Uliona mtenda akikula tortoise?
Kunao.
Haya, ukienda hapa Mombasa hapa watu wa pwani hawa wa Taita Taveta kule chini kule kule wenye wamekaa karibu na bahari. Hata watu wa Mombasa wenyewe wanakula nyama ya nini?
Huyu demu ana breastfeed na atafanya aje?
Mamba.
Ana breastfeed.
Ukienda kwa Wakongo wanakula nyani na panya.
Na hii imesema yeah, ikiwa breastfeeding. Hebu muulize. Uliza Nimrod.
Ukienda hata kwa wengine watu wa Western kule, Waluhya watu waambie, wengine wanakula nungunungu. Unajua nungunungu? Nungunungu, porcupine. Alafu pia kuna ule mnyama ambaye hana meno lakini anapenda kula mchwa.
Huyu anasema ana breastfeed na hii imekataza.
Huyo mnyama anaitwa namna gani? Simkumbuki kwa lugha ya Kimombo.
Atatumia gani?
Anakuwa na mdomo mrefu. Akigundua hapa kuna mtu anachimba anachimba mpaka anapata.
Bado umeandika bado? Eh.
Hedgehog. Eh? Hedgehog.
Wacha nione.
Huyo mnyama na ananga meno, hana meno huyo mnyama.
Uko umechukua bado.
Kwa hivyo
Hedgehog.
Kuna bado hapo.
watu wametoka kwa imani.
Hakuna bado.
Watu leo wanakula vitu aina mbalimbali vile ambavyo Mungu
Tamchenjia na bado. Anachenjiwa na hiyo.
Bado.
hakuruhusu, na ndio unaona magonjwa leo yamejaa katika dunia hii ambayo tunamoishi.
Bado sijaona. Hebu tafuta.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Walawi 11 mstari wake ni wa 7 pale na wa 8. Nataka turudie pale vizuri, wa 7 na wa 8, 11 7 8.
Aha, inasema hivi, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Na nguruwe yeye anazo kwato na malizia.
Nikimalizia aya ya 8 nasema hivi, msile nyama yao, msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Ndiyo ati wala lakini leo hivi lakini leo hivi hawa binadamu leo hivi hawa binadamu mifupa ya nguruwe na nyama iliyokaushwa ni irisi za watoto hata na watu wazima. Unaona? Mimi nasema hivyo kupitia experience ambayo nimeona kwa masoko. Hata ukienda hapa masoko mijini hapa, hata hapa utakuta wanauza pia mafuta ya nguruwe.
Bado zinakuanga imeandikwa kana kakanini kama haka hivi.
Mimi nimeshawahi kuuliza mpaka nikauliza sababu ya hiyo mafuta ni nini, kwamba ati mtoto anaweza pakwa ili kwamba asije akaangaliwa kijicho, sijui kijicho kuangalia, ama asirogwe.
Sasa vile hizi vitu hazikumoa. But it is good vile hazikumoa.
Napaka mtoto. Hata wewe unaweza kujipaka ati usirogwe.
Inasumbuanga.
Unaona dhana za wanadamu. Wanadamu wamekosa kumtumaini Mungu, wameanza
Hata bado imekuja.
Nini hiyo?
Correction powder.
kujitumaini wao wenyewe, na tumeambiwa tusiguze nyama ya nguruwe wala tusile.
Hii ni
Samahani mwalimu, naomba nikuulize swali.
Ndiyo
Wengi husema nguruwe, nyama ya nguruwe ni nyama. Je, nguruwe huliwa?
Biblia imetuambia nini hapo? Usiguze wala usimule. Usiguze wala usifanye nini?
Usimule.
Yeah. Sasa kama Biblia imekataa usiguze wala usile, maana ni najisi kwenu.
Usile.
Nikuuliza swali, umeshaiona nguruwe?
Uliza. Kabisa, nishaiona.
Huwa anakula nini?
Huwa anakula kinyesi.
Ama wote.
Yaani anapenda kula takataka. Nguruwe ni mnyama anapenda
Kwanza
Kula takataka yoyote ile kwenye takataka.
hata kugagaa kwenye takataka. Maana nguruwe anaingiza mdomo yake. Wewe unaweza kanyaga hapo na mguu wako, lakini mnakutana naye wapi?
Hapana. Kwenye takataka.
Hapana, kwa meza.
Na nguruwe ana ngozi?
Huwa watoagi nguruwe ngozi, hana ngozi, hiyo ni mafuta tupu.
Hana ngozi.
Na kama kuna mnyama duniani mwenye amebeba minyoo ni nguruwe.
Chafu zaidi ni
Kwa hivyo mwanadamu yeyote anayekula nyama ya nguruwe anapata hata hatari za kuwa na minyoo chungu mzima katika mwili wake. Hivyo minyoo unapokuwa nazo mwalimu katika mwili wako, kwanza minyoo huwa zinakula udongo. Ati minyoo zinakula nini?
Ubongo.
Kwa hivyo ubongo yako inaweza kuliwa, inakuliwa na nguruwe, inakuliwa na minyoo, inakuliwa na minyoo mpaka ubongo yako ukastukia ni kidogo kama ya kuku. Na ndio unaona watu leo hivi leo, yani kubaini mambo ya kiroho inakuwa ni vigumu. Jambo lingine, mafuta ambayo ni ya nguruwe inapoingia katika damu ya mwanadamu inaweza kufanya damu yako ikawa nzito, na hivyo inaweza kuziba mishipa zinazopeleka damu, na kwa hivyo unaweza pata shida za kuparalyze, unaweza pata shida za kupooza ama za stroke. Jambo lingine, unapokuwa na minyoo kwa wingi katika mwili wako, kwanza kumbuka kwamba minyoo ni wadudu ambao wanaponyonya damu yako, wanapokula wewe, kwa sababu wanakukula wewe, lazima na wao wanafanya digestion. Kwa hivyo kama ni kwenda haja, wanaenda haja ndani yako. Kama ni kuchuchu, wanaenda ndani yako. Na ndio unaona leo hivi maradhi ya saratani yamejaa mahospitali kwa sababu ya ulaji wa nyama za nguruwe.
Na ile
Nguruwe iko na magonjwa mabaya. Na ukiangalia nguruwe akipata kinyesi ya mtoto kwa tumbo. By the way, nilikuja kushangaa sana. Watu wote ambao ni wakulima wa kuku. Mwalimu, si unajua wakulima wa kuku?
Aha.
Zile kuku wanapovuna wanavuna baada ya miezi mingapi?
Siwezi nikakumbuka.
Oh, miezi mingapi? Miezi 2, 3 months ifiki. Miezi 3 haifiki. Hiyo kifaranga ya miezi 2 inakuwa imejaza kilo 2.8. Ikipita hapo, hiyo kifaranga inaendaga kama Yokozuna. Iko na kilo mingi ya ajabu. Namba 2, inaweza pasuka kwa sababu ya kunona. Pasuka. Na unafikiri ikipasuka wanatupa, wanazika. Ukienda pale town, hizo makuku unazikuta pale zinapiga somersault. Hizo. Kama msichana akinunuliwa chips na kuku, anafikiria kamekula chakula inatoka London. Ya maana. Kanadanganywa, kanadanganywa, kanatiwa mimba. Mwishowe kanabaki kakihangaika kwa sababu kalinunuliwa na nini? Na chipsi na kuku kipande. Na zaidi ya mna amekula nini? Mzoga. Unajuaje kama hiyo kuku ilikufia barabarani? Mwenyewe hawezi tupa. Unafikiri mwenyewe atatupa?
Hawezi.
Hawezi tupa.
Bado niko nayo kweli? Natafuta sioni. Haioni.
Substitute milk diesel.
Ni
Milk diesel substitute. Ama unanipata? Kwa hivyo mwenyewe hawezi fanya nini?
Kabisa. Hawezi tupa.
Si alinunua pesa.
Aha.
Itaoshwa vizuri alafu iwekwa kwa moto pale.
Nitengeneze, irudishe ile pesa.
Ipiga somersault pale, ipiga somersault pale. Ukiona wanaume na wanawake vile wanazikuraga pale town. Oh. Mimi hizo naziondokeaga kama umeme. Naziondokea. Hiyo ukikula miezi kadhaa wewe ni mgonjwa. Na ndio unaona watoto hivi. Ukienda kwa maboma zingine hapo utapata watoto, mtoto ya miaka 7 ako na kilo 50 ama kilo karibu 60. Umesha mtoto wa miaka 7, miaka 8 ako na kilo ngapi? 60. Hata wewe mwalimu huwezi compete na yeye. Ako na kilo, ako na kilo kukushinda.
Hiyo si nini, hakuna hakuna bado.
Ako na kilo.
Hakuna bado.
Broiler
Alafu hiyo kitoto ukikiangalia
Sema tu substitute
Eh?
ni kijinga kama hiyo kuku.
na sijui milk diesel.
Hiyo iko.
Sioni hata.
Gani hiyo?
Umeshaiona kuku za grade?
Hiyo unaweza hata ni hata black
Haijuagi kutoroka, lakini hebu ya kienyeji
Hata hii.
black seed bado.
uone vile mpaka hata inataka kuruka juu na mabawa.
inakimbia.
Lakini hii ya kizungu hii inakuwa kajinga.
Inajikunja hapo.
Aliplace
Alikataa kukaa.
Hajui kujitafutia chakula, amezoea kupewa.
Ile ya kwanza ilikuwa ni gani?
Haijui kukurakura.
ilikuwa ni
Ya capsules ya
Unajua kukurakura?
si ilikuwa
Yeah.
Kukura chakula hiyo na miguu yake ili atoe chakula.
capsules. Unajua ile bado ilikuwa capsules.
Hajui kutafuta hiyo wadudu, manake ni GMO.
Ilikuwa capsules bado.
Gani?
Ile yenye alikuwa amekataa.
Watu leo hivi wameng'ang'ania hapo.
Ile yenye alirudisha.
Na ndio unaona leo hivi maisha leo hivi imekuwa mbaya, sio kama ya kitambo.
Hataki capsules. Anataka tu powder.
Leo hivi utaona kwamba watoto jinsi namna ambavyo wanavyolelewa na hizi chakula ambazo ni za
Slippery elm.
yenye iko
kisasa,
Ha?
ni
unaona na wao wanaendelea wakikomaa, hawana nini?
Okay.
ana breastfeed.
Ana breastfeed.
Yeah.
Yaani hawana afya ambayo ni ya kudumu, afya mzuri
Hata mango ni special bado ni sawa. Hata St.
hawana, kwa sababu ya hiyo chakula hiyo chakula ya miezi mbili
John Wort.
Sasa hiyo anaweza substitute na moja ya hii.
mbili. Kwa hivyo inafaa tuweze kuelewa kwamba hizo sio chakula ya maana zile ambazo zinaweza kutusaidia katika hali ya afya zetu. Ndio unaona watoto leo wachanga wako na diabetes, wako na diabetes, wako na magonjwa ya kisukari. Watoto wadogo tu wako na diabetes.
Sawa, kuja basi.
Hata sio watoto peke yao, pia wako na uzani mzito.
Naitwa nani? Yeah?
Hata na wanawake siku hizi wako na uzani wa ajabu ajabu.
Florence.
Utaona mtu ako na kilo 150 ana compete na ndovu ama ng'ombe, ako na kilo 200.
Florence nani? Ora.
N
Oi.
N.
N
Sasa watu kama hao
G.
Manake hawajui kudhibiti mambo na BMI, mwishowe watakuwa na magonjwa ya diabetes, watakuwa na magonjwa ya high blood pressure, shida za heart attack.
Ai. Ulizaliwa
Leo hivi watu wanakufa tu ovyo ovyo, kiholela holela, kwa sababu ya magonjwa ya lifestyle. Watu hawapendi vyakula vya kiasilia, watu hawapendi viazi tamu, watu hawapendi nduma, watu hawapendi minji, watu wanapenda hivi vyakula ambavyo ni vya kizungu. Kuku za miezi 2
Kuna 84 ama 85?
ndio chakula yao. Akibadilisha anabadilisha na samaki, akibadilisha maziwa yogurt, akibadilisha nyama ya nguruwe mzee amelete, wakibadilisha nyama ya ngamia iko kwa nyumba. Watu leo hivi wanaishi katika hali ya hayo maisha. Itakuwa ni hatari kwamba magonjwa yatatuangamiza, na ndio maanake tunatembea hapa ili tuweze kukufundisha jinsi na namna ambavyo utakavyoepukana na magonjwa, ikiwa kama unaweza zingatia chakula ya kiasili ama chakula ya kienyeji, kile ambacho hakina nini, hakina madhara.
Mambo.
Ndio maanake tukaambiwa nyama za nguruwe msiguze wala msile, manake mtakapokula mtakuwa wagonjwa.
Jina ni nani? Nakuwa hivyo. Double N. Huyu ni nani?
Petro wa pili 2:22.
Yeah? Chumba.
Petro wa pili 2:22.
Kuna M.
Petro wa pili 2:22 nasemaje mwalimu wangu?
Petro wa pili
Ulizaliwa lini?
2:22 inasema
2:22 inasema hivi mwalimu.
19
Petro wa pili
22
Mama.
2:22.
inasema
Samahani kidogo. 22 inasema hivi. Petro wa pili 22 2:22 inasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa anayerudia matapiko yake mwenyewe,
2:22 soma. Ati mbwa, methali imetukia kwamba mbwa anarudia matapishi yake mwenyewe, na ni kweli. Mwalimu, umeshaiona mbwa akitapika tena anarudi kulamba? Yeah, mimi nimeona mara nyingi. Twende malizia.
na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Kwa hivyo ukiosha nguruwe, nguruwe haonagi haja
Sasa unaitwa
I V
na maana ya kuoshwa, bado ataenda kugaagaa kwenye
I I
Matope.
matope. Yeye anapenda hiyo tabia.
Y. Chepngetich.
Chep
Nguruwe akipata kuku imekufa,
Chep G G.
Anakula.
Chepnge.
akipata umbwa imekufa,
Anakula.
Hapa tuweke nge.
akipata kinyesi ya mtoto, akipata kinyesi ya ng'ombe, akipata kinyesi ya umbwa.
Ndio hiyo. Yote anakula. Malaya hiyo.
Sasa nguruwe ni kifagio.
Ulizaliwa lini?
1999.
Kuja hapa.
Mimi ndio nilikuwa naingia pale huyo.
Mimi nikashangaa.
Nini imetokea?
Unaona zile kuku za broiler hizo za miezi 2,
Ah, unafaa unakaa mbali. Usisikize.
Aha.
wakati wanapozichinja, matumbo,
Unaweza kaa hata hii side. Unaweza kaa hii side. Kaa tu hapo.
kichwa, manyoya,
Haufai kusikiliza mambo ya watu.
takataka hizo zote, watu wenye wamefuga nguruwe wanabebea nguruwe. Nilishangaa hata hawatupi hizo vitu, wanabebea nini?
Tena
Nguruwe unasikia akitoa sauti, anakula hiyo chakula yote. Nikaona tena juzi juzi kwamba chafu zote za soko, chafu nini zote za soko, zile wamama wanakataka zile sukuma nini, chafu hizo zote wanabeba
Poa.
unaitwa?
wanapelekea nguruwe wanaenda kukula.
Whitney. Whitney Mtei.
Hebu spell hizo nini?
W H
Lakini tumekosa
H
I
kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwamba wanyama hawa
N N
A L
ni hatari wakati unapowatumia.
N letter N M
hivi.
Hebu tusome kitabu cha Luka 15:15.
Y.
Luka 15:15. Soma pale Luka
We
T M
15:15.
Luka
15:15.
T
Luka 15:15.
I.
ulizaliwa?
Luka 5:15 inasema hivi mwalimu.
Ulizaliwa
Luka 15:15.
2000.
Mahani kidogo.
wewe ni wa 2000.
Luka 15:15. Luka 15:15.
Luka 15:15 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Naam.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Naam. Ati huyo kijana ni yule mwana mpotevu ambaye alienda akashikamana na mtu mmoja, alikuwa mfugaji wa nini?
Kuna nje
Wa nguruwe.
Mpaka alikuwa anakula chakula gani?
Cha nguruwe.
Cha nguruwe. Alikuwa anakula chakula cha nguruwe. Soma 5:14.
Luka.
5:14.
Luka.
Mark, Mariko.
Aha.
Watu wamekuwa wengi
Mariko. Mariko, soma fungu langu la mwisho.
Mariko 5.
Sawa.
Mariko 5.
14 na 15, 17 hadi 17.
Tayarisha wimbo moja.
Mariko inasema hivi 15
Na 5, 5, 14.
5:14.
14
Kuna dawa huyo anataka iko sawa.
5:14 inasema wachungaji wao wakakimbia
inasema eh,
wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea.
ndio. Ndio.
15 wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, anaye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Inasema naam, naam, Ati walikuwa na lile jeshi. Jeshi, unajua ni jeshi la mapepo. Jeshi la mapepo. Twende.
16.
Naam.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Namna hiyo.
Kwa hivyo endelea hadi 17.
Aha, 17. Wakaanza kumsihi aondoke
Nani hawa wanamsihi waondoke?
wale wanafunzi. Aha.
Mapepo. Mapepo wanamsihi Yesu waondoke kutoka kwa ule mjamaa mwenye alikuwa amepagawa, waende kwa nguruwe. Na wale mapepo, wale pepo walipoingia wale nguruwe, waliweza kupelekwa na mapepo mpaka kwenye bahari, na wale mapepo wakaweza kuaga, yaani wale nguruwe wakaweza kufa pale kwenye maji.
Oha.
Na ukitaka kuthibitisha utaona kwamba pepo anapokuingia, kwa hivyo mtu yeyote anayepokula nyama ya nguruwe, unajua nyama ya nguruwe inapendwa na mapepo. Inapendwa na nini? Na mapepo.
Na nguruwe.
Kwa hivyo nampisha mwalimu wangu aweze kuendelea, niweze kutoatoa hii jamu kidogo. Mwalimu Isaac.
Aya, asante.